Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Habari Maalum. Kwa majina yangu naitwa Pastor Zensdorf David. Namtumikia Mungu katika huduma ya The GHC, yani The Gate of Heaven Center, kwa maana ya lango la mbinguni. Huduma hii inapatikana Maji ya Chai, kambi ya kwanza. Napenda kukaribisha katika siku ya Krismasi, siku ya tarehe 25, siku ya Ijumaa. Tutakuwa na ibada kubwa sana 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 pale kanisani. Karibu, njoo tumshukuru Mungu. Tutakuwa na watoto yatima na waimbaji mbalimbali na watumishi wa Mungu mbalimbali watakuwepo. Kubwa ni kumshukuru Mungu, lakini pia ni ibada ya urejesho wa mwili katika umiliki wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo naomba usikose ndugu yangu, popote pale ulipo, ndani ama nje, njoo tumshukuru Mungu, njoo tufurahie. Lakini pia kama utapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji, tutakuwa na watoto yatima, njoo na sadaka yako na Mungu atakurejesho wa mwili katika umiliki wa Roho Mtakatifu. Unajua ndugu mtangazaji, nipende tu kusema kwamba watu wengi leo tumeteseka, watu wengi tumehangaika, tumefungwa na vifungo mbalimbali kwa sababu miili yetu imemilikishwa, imetaifishwa. Na moja kati ya vitu ambavyo vimechukua miili yetu pasipo sisi kujua kwamba miili yetu imepigwa chapa. Kuna alama ambazo aidha miungu ama alama za kuzimu zimepigwa katika miili yetu. Na ndio maana tunasoma maandiko vizuri sana kwenye Wagalatia 6:17. Paulo anasema mtu yote asinitaabishe, kwa maana nimezichukua chapa mwilini mwangu, chapa za Yesu Kristo. Kwa hivyo watu wengi tumeteseka kwa sababu miili yetu imemilikishwa. Na unaweza ukaomba lakini usione kitu chochote kinachofanyika kwa sababu mwili wako umemilikishwa kwenye magonjwa. Kuna machapa ya mauti, machapa ya kukataliwa, machapa ya kutofanikiwa, ya mahangaiko na kila aina ya uchafu. Lakini siku hiyo njoo Roho Mtakatifu, Mungu Yesu Kristo atakuwepo kwa ajili ya kurudisha tena mwili huo kwenye umiliki wa Roho Mtakatifu. Roho ya kibali itaingia, roho ya uzima itaingia, roho ya kumcha Bwana itaingia, roho ya karama na vipawa vitaingia ili kutenda kazi katika mwili huo. Sasa neno linasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini sasa tunaporuhusu wapangaji wakaingia, ndio tumepoteza kabisa nafasi zetu za kutumika, nafasi zetu za mafanikio na zile baraka za rohoni.